Mungu yuko kwa ajili ya kukurithisha mali wewe unayempenda, wewe unayempenda, wewe unayempenda. Sikilize kabisa, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Tusidanganyane, tusidanganyike. Kuna wakati ambapo Mungu afurahiwi na umasikini. Mungu afurahiwi na ile hali ya mtoto wake kukosa. Kuna wakati ambapo Mungu afurahiwi na hiyo. Na wale wengi ambao wameshindwa kusimama kwenye ahadi za Mungu ndio wanaanza kuita majina. Sio kweli kwamba kila anayefanikiwa ni Freemason. Fanya research kitaalamu kabisa na kisomi kabisa, utajua. Anasema wale wote waliopokea waliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa unapopewa uwezo na unapofanyika kuwa mwana wa Mungu ni nini? Ili uwe mrithi wa baraka za Mungu. Ili uwe mrithi wa baraka za Mungu. Mungu anakuwa baba yako. Ndio pale ile ahadi kwenye ile sala Baba Yetu inasema ufalme wako uje. Na maana ufalme wa Mungu unapokuja, kumbuka kwamba Yesu aliomba lile akiwa duniani. Na maana ile mamlaka, ile nguvu, nino pamoja na ule uwezo wa kutawala, kutembea na mwanadamu. Aliwapa uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu. Naona. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu na kuna uwezo Mungu anakupa, ina maana ni pamoja na uwezo wa kufanikiwa. Uwezo wa kufanikiwa.